Tatizo wako unashindwa kunielewa kitu kimoja tu.
Yaani hapa tutabishana leo kesho. Unajua wewe nakwambia hivyo? Sababu gani nakwambia masuala ya story. Sawa. Hebu tuashumu kama kuna hiyo moja ambayo niliangalia juzi. Yaani mwenyewe nakwambia hapa hapa nilipo. Muda wote tunaikumbuka ile tu. Yaani nakwambia. Sababu gani?
Sasa umesikia?
Mtu kakaa. Sawa, mtu kakaa. Ni baba na mtoto. Baba na mtoto.
Ah. Sasa hizo zinakuwaga ndefu sana, ndefu sana.
Sawa. Yaani baba na mtoto. Hujui kama unajua kufanya nini, mwisho wa siku unakuta kwamba yaani mtoto kakubali kalizia, yani anamdhibiti mzee.
Umesikia wewe nilichogundua wewe hapo unapenda drama, yani zile kama za Korea kule hapana. Achana na hizo.
Wewe unazungumzia zipi?
Mimi zile za chap chap, yani jikoni. Yaani baba jikoni. Kipigo, kipigo.
Sasa unasikia?
Za story, za story ah.
Unasikia? Hivi unajua kwa nini nazungumzia story? Nazungumzia story kwa sababu gani? Yaani kwanza zile za story hususani asilimia nyingi. Unaweza kukuta kabisa yani mtu kitu unakiona kabisa live kwa sababu gani ukutegemea? Na nakwambia.
Ehe.
Bora.
Pembe njoo.
Ndio njoo. Sasa hebu njoo.
Bora, bora samani.
Yaani njoo.
Uko njoo.
Wa sokoni vijana.
Njoo, njoo kaka. Yaani Pembe wewe ndio utakuwa mtatuzi wetu leo hapa.
Kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Salama? Salama. Naona kikapu nini ndoa ime ndugu yetu bwana, huyu umeingia kwenye ndoa yani kwanzia ingia kwenye ndoa.
Kaka wanakutuma?
Ha.
Kwa hapo unaingia wapi hapo?
Kaka unapewa
Sasa kibenteni.
Ah!
mchanganyo. Yaani mpaka unaweza Pembe wewe sio kwenda sokoni.
Wewe.
Yaani umesikia? Ndio nimeenda kwenye point na mkangu kule ana hasira kinoma.
Ah, subiri. Nianze mimi au uanze wewe?
Nasema hivi, anza wewe.
Nianze mimi, si ndio?
Ah, wewe anza, yani nipo huru.
Umesikia bwana, shida yetu hapa moja tu. Mimi napenda za chap chap. Yaani mimi hapo umesikia shida yangu, subiri moja, subiri. Eti wewe kati ya za chap chap yani subiri, yani zile unajua za chap chap yani baba na mtoto kipigo, kipigo na zile za haraka zipi tamu?
Yaani ni kichekesho, ni kichekesho. Hivi umemuelewa? Mimi nazungumzia mimi nini? Yaani nazungumzia ni story tu. Yaani ni kitu ambacho nataka mimi zile za story. Kwamba kama pa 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 kitu shangani kipigo, kipigo, kipigo.
Kipigo, kipigo. Hapo umempata.
Sio umenielewa hapo?
Aha. Nimeshaelewa.
Kuna kitaka hicho.
Unataka.
Yaani msikiliko kwenye simu yangu mimi ninazo.
Zipo.
Zipo.
Tena nyingi za chap chap.
Sasa nilikwambia tuonyeshe. Hasa hizo hapo usiombe baba we Jet Li mtoto Donnie Yen utafurahi kipigo.
Zinakuwaga za moto hizo.
Sasa angalieni, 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 angalieni.
Hapo usiombe.
Ha!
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 Ndio hizo.
Mama yangu we. Ha!
Kaka unajua nilikuwa namheshimu huyu.
Kwani ni vitu gani hivyo umetuonyesha wewe?
Sio kama zungumzia au nini?
Kaka tunazungumzia movie.
Yaani mbona sura yako haifanani na vitu vilivyotuonyesha?
Ah, kaka.
Yaani hivi nimewaelewa vibaya vitu vingine.
Ah, sio kutola vibaya, wewe ndio vitu vyako.
Hapana.
Ih.
Hapana.
Sisi tunazungumzia hivi. Ngumi kipigo. Jackie mtoto Jackie jikoni nini wanavunja vyombo kipigo.
Jakisheni geti hivyo. Tunazungumzia sisi kipigo.
Watu cha uchafu.
Tunazungumzia movie za action kwenye si uchafu wanatuonyesha.
Uchafu.
Ngoja mimi niwahi sokoni bwana.
Kaka.
Yaani mke wako ni afanani kabisa na vitu tunavyovifanya yani.
Ah. Kaka njoo, kaka njoo, Ah.
Yaani kumbe nawe unazo.
Kaka unazo za kuomba maji? Ah, huyu kaka nimemtu. Ah! Sisi tunakuheshimu shehe.
Sameni.
Shehe.
Sameni bwana.
Ah, hii tunaenda kumtangaza.
Hii hapa mimi namtanga.
Tunaenda kumtangaza.
Mimi namtangaza.
Ah!
Hii, mimi namtangaza kwa.
Kaka umejila. Hiyo.